Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika taifa letu la Kenya. Breaking news, habari ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari ni za kuhatarisha zaidi, kwa sababu jeshi wa Linda Mwananchi, kikundi hiki cha Linda Mwananchi vile mnajua kinaongozwa na Edwin Sifuna. Sasa jeshi lake ambaye ni seneta katika kaunti ya Vihiga Godfrey Osotsi amechapwa kama umbwa nusura aage dunia katika kaunti ya Kisumu mjini. Baadaye ndege imeweza kumkimbiza hospitalini kule Nairobi ili kushughulikiwa. Nani amesema haya? Kulingana na taarifa ambazo zimesambazwa katika mitandao ya kijamii, Edwin Sifuna ambaye ni seneta katika kaunti ya Nairobi ambaye pia ni kiongozi katika muungano ule wa Linda Mwananchi ameweza kuandika katika mtandao wake wa kijamii huku akisema hivi. Ameweza kuandika sasa hivi dakika chache zilizopita na kusema hivi: I have spoken to Senator Osotsi's team and confirmed that he was fictitiously attacked and injured in Kisumu earlier today when he went to get haircut. The senator is being airlifted to Nairobi as we speak. We wait further details. I strongly condemn this attack and ask the police for immediate action on those responsible. Huyo ni seneta katika kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna ambaye ameweza kutweet. Kabla nizame kuundana, shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe, na kuna kengele hapo kando, bonyeza kengele ili kuendelea kupata taarifa kila wakati. Wakati tunapoweka kanda utakuwa unapokea notification kufahamisha Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Seneta Sifuna ameweza kufichua siri kwamba Godfrey Osotsi ambaye ni seneta katika kaunti ya Vihiga aliweza kuchapwa na kujeruhiwa wakati alienda kunyolewa kwa kinyozi na watu ambao wasiojulikana mjini Kisumu. Sasa hivi wakati tunapoenda hewani, amekimbizwa hospitalini yu angani kwa ndege kuelekea Nairobi ili kupokezwa matibabu ya haraka, huku Sifuna akiomba maafisa wa polisi kuanzisha uchunguzi na kuwachukulia hatua kali za kisheria wale ambao ni wahusika. Kwa nini Godfrey Osotsi anavamiwa wakati ananyolewa nywele kule Kisumu? Number one, anapinga Linda Ground ambayo inaongozwa na Oburu Odinga. Kuchapwa kwake ni kwa sababu ya siasa. Yeye alikuwa miongoni mwa wanasiasa katika chama cha ODM waliopinga mambo ya kuimba two term, two term, two term. Sasa kuna vikundi viwili sasa hivi katika mrengo ama katika chama cha ODM, Linda Mwananchi na Linda Ground. Linda Ground inaongozwa na seneta wa kaunti ya Siaya ambaye pia ni kiongozi wa chama cha ODM Oburu Odinga na kina Gladys Wanga na Junet Mohamed. Linda Mwananchi kinaongozwa na Edwin Sifuna, hapo ndipo jeshi lake lipo akiwemo Godfrey Osotsi. Sasa yeye alikataa mambo ya serikali jumuishi, alikataa kuimba na kudance ngome ambayo inapigwa na kina Junet Mohamed na Gladys Wanga na Oburu Odinga. Kwa hivyo kuvamiwa kwake nadhani huenda ni kwa sababu ya siasa za chama cha ODM.
Ikumbuke ya kwamba Godfrey Osotsi alikuwa naibu kiongozi katika chama cha ODM, the deputy party leader ODM. Lakini wakati SDC ama Special Delegates Convention iliweza kuandaliwa hivi majuzi katika eneo la Jamhuri Grounds, waliweza kumung'oa kutoka wadhifa huo ambao ameshikilia kwa muda aliyokabidhiwa na mwenda zake aliyekuwa kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Sasa akang'olewa kutoka wadhifa huo na wakasema yeye ameenda kinyume na matarajio ya chama cha ODM. Yeye amekuwa akitembea na hawa wengine wa Linda Mwananchi huku wakisema liwe liwalo liwe na liwe, hawawezi kusupport serikali jumuishi ambayo inaongozwa na William Ruto sasa hivi na akina Oburu Odinga. Kwa hivyo kuvamiwa kwake, kwa sababu amekuwa akitembea Kisumu kwa muda mrefu, amekuwa katika chama cha ODM kwa muda mrefu akiwa na Raila Odinga. Sasa mbona sasa hivi anavamiwa wakati alienda kunyolewa kule Kisumu? Sasa imefika wakati hawa wanasiasa wa Linda Mwananchi wanastahili kuhakikisha ya kwamba usalama wao umeimarishwa. Kivipi? Kuhepa kufika katika sehemu ambazo wanaona ni hatarishi ili kujikinga na uvamizi ambao umeanza kushuhudiwa katika sehemu mbalimbali humu nchini kwa sababu ya siasa. Kwa hivyo sasa hivi tunamwombea mema, lakini tutakuja na habari zingine wakati tunapoendelea kuzifuatilia, tujue hali yake ya afya ipo kivipi, kwa sababu tunafahamishwa aliweza kuvamiwa na sasa hivi anaendelea kusafirishwa kuelekea Nairobi ili aweze kupokezwa matibabu yale ambayo yanastahili. Na kwa kusema ukweli, katika siasa za Kenya zimechukua mkono mwingine, na huwezi kulazimisha mtu kukuunga mkono kwa sababu ya demokrasia. Katiba iliyopitishwa na Wakenya mwaka 2010 inaruhusu kila mmoja kuwa na demokrasia, kila mmoja kuunga mkono mrengo ambao anaona unaweza kumsaidia katika siku zijazo. Huwezi kulazimisha mtu kukuunga mkono kwa sababu kila mmoja yeye ndiye anatoa maamuzi. Kuna wale ambao wataimba two term, kuna wale ambao wataimba one term, lakini hiyo ni haki, uwajibikaji wa demokrasia humu nchini kupitia sheria zile ambazo zipo katika taifa la Kenya na yale ambayo yameandikwa katika katiba ya Kenya iliyopitishwa mwaka 2010 na Wakenya, na tunastahili kuizingatia na kuifuatilia kila wakati. Kwa hivyo tumeanza kuona hapa wakati Edwin Sifuna amekuwa akifanikisha mikutano hapa mbalimbali, wakati alifanya mkutano kule Kajiado, akaenda kule Amalemba Kakamega, akaenda kule Narok, akaenda kule Tononoka Mombasa, na sasa hivi wanaelekea katika kaunti ya Nakuru. Kwa hivyo wakati tunashuhudia uvamizi huu is to instill fear, kurusha uoga kwa Linda Mwananchi ili waweze kulazimika kuimba two term ama kuunga mkono Linda Ground. Na hii Linda Ground imepoteza umaarufu, ndio maana wanaongea kupiga kelele hapa na pale, tunataka zoning, tunataka zoning ili waweze kukinga na kuchaguliwa katika uchaguzi ujao. Lakini UDA imefanya vizuri, imesema liwe liwalo, licha ya ODM kuwa katika serikali, lazima tuangazie, tusimamishe kila kiti mwaniaji wa chama cha UDA. Mambo ya zoning hamna. Kama mko na uungwaji mkono, tukutane kwa ground. Sasa ndio maana tumeshuhudia taharuki, mgawanyiko kati ya ODM na UDA, kwa sababu UDA imeruka mambo ya zoning, huku wakiendelea kusisitiza wana ODM Oburu Odinga na Gladys Wanga na Junet Mohamed kwamba wanataka mambo ya zoning. Hiyo haiwezekani, liwe liwalo, liwalo na liwe. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are, now remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a video clip, you will be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a video clip to watch. Remember to share our content always with our WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.
Thank you for watching. Adios.